Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu mwana na binti wa Mama Afrika. Tunasema amka, kumekucha. Tizama leo Mungu ana jambo lake. Mungu amenikutanisha na wafalme wengi sana siku ya leo wa Tanzania. Ya. Kwa hiyo hapa nitakupeleka taratibu ujue hawa watu ni akina nani. Leo tulikuwa na mkutano wa wafalme wa Tanzania. Ndio maana tunampongeza sana Rais JPM alivyoliamsha dude akasema lazima historia ya Tanzania iandikwe upya. Na nampongeza sana na kupongeza sana kama unanisikia au wewe ni msaidizi wa Profesa Ndalichako. Amechangamkia dili haraka. Juzi tulikuwa nasema jamani, itaandikwaje hii historia haraka? Sasa wameita wafalme wote walioweza kupatikana wahudhurie semina ya siku mbili ili watoe mchango wao, waweze kusema wanaona ni nini na nini kiingie kwenye historia, kwa sababu hawa ndio custodians wa jadi. Na hapa kushoto kwangu hapa make watu wanasemaga ladies first, na hili ni muhimu sana. Sisi tuliwathamini sana wamama kabla hujaja mfumo dume huu ambao unaleta shida. Ndio maana hata katika ziara zangu kama hujawahi kusikia, kulipoitwa mkutano wa kwanza wa watemi wote, wakachagua kiongozi mwenyekiti, alikuwa ni mama yule wa Kigoma yule Mwami Ntare. Kwa hivyo ndio maana tuliheshimu, si ndio jamani? Lakini sasa hivi unakuta kwa na mimi sasa kwa kufuata hivyo hivyo naanza na huyu mama huyu ambaye mimi nitamsema tu kwa jina moja alafu yeye atajieleza. Huyu mimi najua kabisa kwamba ni binti wa ufalme. Ya, kama mimi naambia siku zote mimi ni mwana wa ufalme Prince Katega wa pili. Sasa niko na binti wa ufalme hapa ambaye ni Dr. Kemanzi Mkemanzi. Naomba uwaambie watazamaji kwa majina yako vizuri na uko kwenye ufalme upi.
Mimi niliye mbele yenu ni Dr. Esther Mkemanzi Rukamba Kroll, ninatokea kwenye ngome ya ufalme wa Kabare ya Mtwara mkoani Kagera. Nimekuja hapa kuwakilisha, nilikuwa kwenye mkutano kuwakilisha ngome ya Mkama wa Kabare, baba yangu marehemu Emmanuel Rukamba.
Asante sana. Haya, tunakuja kulia kwangu. Najua tuko na no, wacha tuanzie far right wanasema. Najua huyu mimi kwa jina lako najua ni Ruoth Msangya. Sasa kama una majina zaidi hapo na utuambie wewe ni mfalme wa wapi?
Sawa. Na nimesikia umeongea kwa Kijaluo. Mimi ni Mjaluo, na Wajaluo kule naishi Rorya na imegawanyika, kuna Suba na Luo
Ongeza sauti zaidi.
wanaishi pale, lakini nimekuja hapa
Sasa watizamaji vizuri wakuone.
sasa nimekuja hapa Dar es Salaam kuwakilisha babu yangu ambaye ni chief, alikuwa mtemi, alikuwa Ruo ambaye aliongoza jamii ya Wakakseru kuja pale ilipo Shirati. Kwa hiyo utemi wa wakati ule, utemi ni roho, ni roho ambayo Mungu anateua kuongoza watu wake, jinsi Musa alivyoteuliwa na Mungu kuongoza wana wa Israel kutoka Misri kwenda wapi?
Naam.
Israel. Bila roho hiyo nchi haiwezi kaendelea.
Kwenda.
Sasa mimi nimemwakilisha babu yangu ambaye alikuwa ni mtemi, alikuwa Ruoth kwa muda huo wote, na jina langu ni mtemi au chief au Ruoth Msangia Ongati Ngoje Kitangwa Nyatega. Kwa hiyo majina hayo ni ya ukoo wangu na ni majina ya, na mimi ni mjukuu wa nne kutoka kwa mtemi Msangia, na pia mimi ni mjukuu wa nne.
Okay. Wewe ni Msangya wa nne. Sawa, ni Msangya wa nne sababu wewe ndio mfalme sasa hivi. Yaani sasa hivi sio mjukuu.
Sasa na
Wewe ndiye Msangya wa nne, mfalme wa ulisema wapi? Kiseru.
wa Kiseru wilaya ya Rorya, mimi ni chief wa wilaya ya Rorya, Na chief au mtemi hawezi kuchaguliwa na watu, anateule, roho inamuitia kwamba ongoza watu.
Aha, Rorya. Sawa.
Huyo ndio chief halali.
Asante sana, asante sana. Sasa tunaendelea, naenda far left. Tunaye huyu naye ni mtemi, ni mfalme. Na tunaye leo ni mara ya pili, nimfuata kabisa huko kwenye nani yake, kwenye empire yake, kwenye boma lake. Namjua kabisa ni Nyarubamba wa pili. Lakini majina yako najua ni matatu manne, tuambie majina yako, mwambie mtazamaji.
Naitwa King Hermes Peter Nyarubamba, mjukuu au kitukuu wa King Kaigi wa pili wa Kianja. Ngome yangu inaitwa Kianja Kingdom, iko Bukoba, inatawala kati ya wilaya ya Muleba na Bukoba vijijini. Kwa hiyo ni Kianja, makao yake makuu yapo Kanazi.
Sawa. Kuna jina fulani maarufu tunalijua huko hujalitaja,
La
la babu wa babu huyo.
Kaigi, nimelitaja Kaigi.
Mfalme Kaigi
Aha, okay. Sawa, tunaendelea. Asante sana. Tuna anayefuata hapa, tuambie wewe ni mfalme nani, ni wa wapi? Najua kwamba ni Mfalme Kayamba. Sasa majina yako yote na wapi unako?
Kama ulivyojaribu kunitangulia kuniuliza, mimi naitwa Chifu Kayamba wa pili kutoka kwenye ufalme wa kabila la Wakonongo lililoko mkoani Katavi, wilayani Mlele.
Yeah. Yeah. Wakonongo. Sawa.
Ya, lakini bado mimi ni Chifu Kayamba wa pili, kwa maana yule wa kwanza alikuwa ni Chifu Tungi.
Na nimeomba tumeambiana, wewe sema mfalme au king, tutaka kusema Kiingereza.
au sultani au sultani.
Walituambia au sultani.
Kingi Mtungi, Kingi Tungi baada ya kuwa Tungi ametawala empire ile, akaja Mbogo akaitawala, akaja Kakamba naye akaitawala nchi ile, akaja Mwenge naye akaitawala nchi ile, akaja Kayamba wa kwanza akaitawala nchi ile, akaja Kameme akaitawala.
Kiarabu hicho lakini.
Baada ya kufariki Kameme ndipo nikawa nimeshairisi nchi ile
Asante sana.
ya
Haya, tunakuja hapa kwa mfalme mwingine. Sala. Tupe majina yako vizuri mtazamaji akuone.
Mimi ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo tulikuwa na kikao cha wafalme wa kimila katika nyanza za Tanzania tukiwa makao makuu Dar es Salaam. Lakini kilichojiri kwa jina naitwa Mtemi Sala wa Ndaburo Lukoro. Lukoro ni nchi ambayo iko katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, ikipakana na mkoa wa Sumbawanga, Rukwa, na pembezoni iko Katavi, lakini inapakana na Tabora, na mashariki iko mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni.
Asante sana. Katika mtiririko wetu tunakuja kwa binti wa ufalme wa Kiamtwara. Tunajua hii ni jitihada ya, mimi siku hizi nasema ni tembo lao. Sio kiboko yao, ni tembo lao JPM. Kwa sababu tembo ndio mkubwa, si ndio?
Kayamba
Haya mambo yalififishwa miaka mingi sana, lakini yeye amesema hapana. Na mimi katika ziara zangu wengi wamesimikwa juzi juzi tu hapa miaka mmoja miwili baada ya utawala wa JPM ambaye anathamini utamaduni, mila, desturi, jadi. Sasa wewe unalisemeaje hili la Mheshimiwa Rais kutokana na kazi yake hasa kutokana na haya mambo ya jadi, ya mila, ya utamaduni?
Kwanza Mheshimiwa JPM ambaye kwa kikwetu tunamuita Mjuna Ngoma, Alia Ngoma ambaye yuko kwenye utawala,
Juna ngoma. Yeah.
Aliyangoma
Yuko kwenye ngoma.
Alia Ngoma au Mjuna Ngoma ambaye yuko kwenye utawala sasa hivi ameleta mabadiliko makubwa katika historia ya nchi hii,
Yes. Okay.
Ndio.
Kwanza katika kupigana na janga la corona. Mheshimiwa ametuhimiza tutumie dawa za jadi, mitishamba tujifukize, ambayo dunia nzima inatushangaa. Hii ndio ilikuwa asili yetu, tunatumia dawa za asili kujitibu. Hilo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kurejesha uhalisia wa tamaduni zetu na mila na desturi za Kiafrika.
Huyu tembo lao JPM John Pombe Magufuli, Dokta ndiye amesababisha tuwepo hapa kwa sababu ameamuru historia iandikwe upya. Na nilivyotangulia kumpongeza na kumpongeza tena Dr. Ndalichako amelichangamkia. Maana na rais anasema mwende na spidi yangu, anasema nasikitika hamwendi na spidi yangu alafu mnanichosha. Sasa akishasema sio tena mpaka yeye aseme ita na machifu, hapana. Sasa Profesa Ndalichako ameelewa. Akasema bwana najiongeza, naandikaje historia bila kuita wafalme? Akawaita. Sasa tumesema tunampongeza. Wewe unasemaje kuhusu JPM?
Mimi Mheshimiwa Omtwazi Waito kwa Kiaya Aliangoma ambaye ni mtawala wa sasa, nampongeza kwamba kwa kujali mila na desturi na tamaduni zetu, kwanza katika kupambana na ugonjwa wa corona, ametuhimiza Watanzania turudi kwenye asili zetu, tufanye maombi yetu. Kama sisi tunaotoka kwenye ngome za mafalme tuna maombi yetu, tuna madawa yetu, tunajifukiza na tunaishi. Mpaka dunia nzima inatushangaa, wanajiuliza hawa wanaishije? Kwa sababu nchi yetu tuna utajiri wa miti. Tuna utajiri wa miti kwenye misitu. Kwa hiyo kwenye misitu ya nchi kuna madawa mengi, na kila mahali tunapokaa kuna madawa mengi. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuhimiza tujifukize kutumia nyungu. Na kujifunza kutumia nyungu, unatumia ile nyungu ya asili, sio sufuria. Kwa hiyo kwa watu wanaojua mila na desturi, unajifukiza chini ya mti, unapika nyungu na kuni, unajifukiza. Hilo nampongeza Mheshimiwa JPM, kiongozi wetu ngunguli, mashuhuri, tembo letu,
Yes.
alipo yani ameweka historia katika taifa letu.
Yeah.
Huu mwaka 2021 ameweka historia nyingine ya kuita wafalme wote watawala wa nchi hii, wafalme ambao masultani, makingi. Kwa sababu kutengeneza historia ya nchi hii ni vema amefikiria kuwahusisha. Kwa hiyo kuwahusisha kila ngome itoe asili yake, ieleze mazuri ambayo serikali imewatendea na mazuri ambayo yamefanywa na mila, mazuri ambayo yameharibiwa na utandawazi. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais, kitendo alichofanya cha kuitisha hii kikosi kazi ya kutoa maoni kwa kila ngome ya ufalme wa nchi hii zilizokuwepo awali, amefanya jambo la maana, kwa sababu hii itarudisha uzalendo uliokuwepo zamani, itarudisha watu kupenda mila na desturi, itarudisha umoja wa Watanzania ambao tulikuwa nao toka zamani, kwa sababu wafalme zamani walikuwa na njia ya kuitana. Kama akitaka kitu anapiga ngoma au anatuma lile baraza lake la wawakilishi. Kulikuwa kuna njia nyingi na kulikuwa kuna umoja. Wakitaka kulima,
Yeah.
chifu anapiga ngoma, anawaita, anakuwa ameoteshwa kwamba mnatakiwa mlime hiki, mvua zitakuja hivi, fanyeni hivi, watu wanaenda wanafanya kwa umoja. Kuna wengine walikuwa wanaita, wanaleta pombe, wanakunywa, wanachinja na nyama, wanalima kwa mtu mmoja au wanalima kwa chifu. Hata kuvuna ilikuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaishi zamani kwa umoja, kwa kushirikiana na kwa kupendana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sasa anaturudisha huko ambako ndio wakati ambako tulikuwa na ustawi, si ndio? Sasa asante sana binti wa ufalme Dr. Mkemanzi. Manzi shujaa, mimi najua maana yake. Sasa tunakuja kwako tena Ruth Msangya. Wewe unamsemaje JPM?
Mimi Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli namfahamu. Simfahamu kwamba Tumeshaonana live.
Mm-mm.
Kiroho namfahamu.
Okay.
Kiroho, mwenye roho anamfahamu mwingine mwenye roho.
Okay.
Hata kama yupo Kenya, hata yupo Uganda, unajua kuna mtu kule ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo nchi yetu hii tunapata rais wa pili ambaye Mungu ametuletea. Nyerere alimleta Nyerere, akawarudisha wakoloni. Hata kabla Nyerere hajawa rais, kuna wazee wetu walikuwa wanamuona kwamba kuna mtu atakuja kuwarudisha wakoloni.
Aha.
Na kwenye wanamuona tena, wakuwa watu wasomi, walikuwa kama wewe tu, lakini wanasema tunamuona mtu anatoka ng'ambo ya mto Mara atakuja kuwarudisha hao wazungu.
Kwenye roho wanamuona. Yeah.
Sasa Magufuli sasa awamu yake hii, na yeye amekuja kwa awamu ya pili, na Mungu amemleta kwa ajili ya Watanzania. Mungu amemleta kwa ajili ya Watanzania na tunamuelewa, na kazi zote anazofanya tunafahamu. Na uzalendo wa nchi hii umeisha au umepotea kwa sababu uzalendo unatoka kwenye asili ya mtu.
Yeah.
Asili kule ulikozaliwa, we ni Msukuma, we ni Mwaya, we Mjaluo, inatoka kule.
Yeah.
Lakini unaweza ukakuta sasa hivi mtu amesoma, ana degree zake, anakuja Mwanza, anakuja Dar es Salaam, anakaa miaka 40, hawezi kwenda kwao, hajaenda nyumbani kwao, hana baraka ya nyumbani.
Hajaenda nyumbani.
Na kwa hiyo hata ukimpa shughuli yote hawezi akafanya vizuri, na ndio maana wanawatumbua watendaji wake, kwa sababu mtu hata Nyerere alikuwa anafanya kazi, kama kuna tatizo hapa nchini Tanzania au kuna tatizo hapa Dar es Salaam, anarudi kwao nyumbani, anaongea na wazee wa kawaida ambao anakwenda Butiama, anaongea na wazee wa kawaida ambao hawajaenda shule.
Naenda Butiama.
Siku akirudi mkosi ule umeisha.
Wow.
Na Magufuli sasa hivi naye anaenda kwao Chato.
Yes.
Watu ambao walishapotea hawajui nchi hii kuna mtu ana asili yake. Hata Yesu alipozaliwa aliambiwa kwamba siku ya kuhesabiwa ilipofika aliambiwa arudi kwao.
Yeah. Kule.
Sisi haturudi. Na mimi ninashauri sasa, mimi namuelewa na kazi anazofanya Mungu amesimamia.
Yeah.
Ni vizuri sasa kama mtu anaajiriwa kusimamia madaraka makubwa ya nchi, ieleweke kama sisi wazee au machifu tungempa mtu kwamba fanya na huyu mtu kazi, angepata wazalendo na wasingemwangusha. Lakini watu wamepiga mark time Dodoma hapa, wamepiga mark time Dar es Salaam hapa, anatafuta kazi miaka 30, siku anapewa hata uwaziri, anapewa nafasi nzuri, yeye anafikiria maisha yake, afikirii jamii. Kwa hiyo matokeo yake rais anafikiria jamii, lakini watu wanaotaka kufanya nao kazi wanafikiria maisha yao na utajiri na maendeleo ya mji wao.
Yeah.
Kwa hiyo
Na kukatiza kidogo hapo, Mfalme Sangya, umeleta jambo hapo, umeibua jambo kwamba viongozi wanaoteuliwa wanatakiwa kabla hawajaanza kazi waende nao nyumbani wapate baraka zenu.
Msange. Sawa. Hata kama sio baraka, hata wangetuuliza huyo mnamfahamu, kwa sababu wengine walishapotea hapa miaka 40. Alafu unasikia yeye kesho ni waziri na anakuja kijijini anakuona wewe ukusoma, anaona wewe huna hata uhusiano na Mungu. Yeye anajua tu maisha na pesa ambazo serikali wanampa na gari ambazo. Kwa hiyo mimi kwangu angetumia hata wakoloni walikuwa wanauliza chief ambaye au aliyekuwepo kwamba tunataka utupe mtu kwako hapa.
Sawa. Yeah.
Nani utatupa hapa tumpe kazi? Hata wazee walikuwa wanamwendea chief anataka kustaafu, utatuachia nani hapa? Ya?
Safi kabisa.
Sasa yeye pia angefanya hilo. Angeenda tu kwamba nyinyi watu wa Rorya au watu wa jamii fulani au watu wa Bukoba, nyinyi mnafikiri wasomi tunao wengi, mnatupa nani hapa?
Mkamskani hivi muone.
Tukamwambia tunakupa huyu kijana, huyo kijana ataheshimu jamii, na huyo kijana atafanya kazi vizuri, na uzalendo huu utarudi, na wale waliopotea watajua kwamba kumbe tukirudi nyumbani tutaondoka na baraka.
Asante. Asante sana. Asante sana Mfalme Msangya, umesema jambo zuri. Mimi nachomeka kingine. Huyu JPM hakuletwa kwa ajili ya Tanzania, ameletwa kwa ajili ya Afrika yote. Ndio maana sasa hivi Afrika si wanaangalia mfano. Tunaona kama sisi ambao mimi naishi Uingereza miaka 21 sasa, tunakaa na Waafrika mbalimbali wako huko.
Sasa.
Watu wanasema jamani, hata wangetuletea sisi akakaa kwetu japo mwaka hivi. Kwa hivyo tutaendelea kutoa maoni.
Rais wa Jamhuri kwa aliyoyafanya kwa Tanzania na kwa viongozi wa kimila, si kwa kimila tu, ni watu aina mbalimbali. Mungu amsaidie. Sina la kusema zaidi.
Asante sana. Sasa nataka ni tuchokoze jambo lingine kwa namna nchi inavyokwenda.
Tumeona kabisa kwamba mambo yameanza. Yaani sema ngoma ndio imeanza sasa. Maadamu nyinyi mmeshirikishwa. Watu wa huko huko utemini kwenu huko
Kwenye empire zetu.
kwenye empire zenu, watu wanawachukuliaje? Mimi sitaki kusema kwa sababu nimeshatembea mimi, sasa nataka itoke kwenye midomo yenu. Ya? Wanawaelewa? Unawaambia nini katika kuwahamasisha sasa? Madamu rais ameanza, lazima sasa waelewe kama rais amewatambueni mpaka anawaita. Sasa hao wenzenu hao huko wanasemaje, mnawaambia nini? Unaposema ukitoza kwanza na wewe, tunapoongelea na watu wa huko kwako, lakini sasa ongelea na falme zingine zote, kwa sababu tunajua tuna kingdoms, falme sio chini ya 400 za Tanzania, ambayo nayo hii ni baraka ya ajabu kwamba tuna kingdoms nyingi. Tuambie kwa ufupi,
Labda tu mimi niseme hivi,
unamwambiaje mtazamaji kuhusu mambo haya ya uchifu au kings?
wale wenye mamlaka ya, kwa sababu sisi ni wasimamizi ndani ya mamlaka ya empire zetu, umeona, naamini na wao wanao ushuhuda wa kutosha na moyo wa kuamini tu kwamba falme hizi bado zinasimama na zitaendelea kusimama maadamu Rais wa Jamhuri ameona hawa watu ni muhimu sana.
Yeah.
Sina shaka hakuna mtu ambaye mwenye kuanzia miaka 18 mwenye akili timamu ambaye si atapata nafasi ya kutokutambua, hata malaika wa Mungu atamwambia atakuwa.
Ya, nafurahi sana umetaja hilo kwa haraka haraka, na binti wa mfalme tutakuwa nalo fupi la kuchangia kuhusu hilo. Tunawaambiaje? Kwa sababu sisi tumeshajitambua kabisa tumejitambua, lakini wengi hawajajitambua na kazi hii ni kubwa ambayo tunaifanya. Sasa tunataka unatoa ushauri gani kwa wananchi?
Natoa ushauri kwa wananchi wa Tanzania kwamba rais wetu ni mfalme wa Afrika, kwa sababu katika mila na desturi wale malaika wetu, nguvu zetu za kiutawala ziko hapa kwetu. Ya kwanza mlima Kilimanjaro unamulika Tanzania na nje ya mipaka Kwa sababu katika ile nguvu zamani ilikuwa inaongozwa na mwanamke Mabuye ambaye ni milima Mabuye, na kwa nchi hii nimeona kuna shule inaitwa Mabuye, shule ya msingi Mabuye iko kutoka Kyaka unaelekea Minziro sehemu opposite na kanisa la Katoliki Kasambya, eneo la Kasambya.
Afrika. Mabuye. Wapi? Okay.
Kuna kijiji cha Mabuye na shule ya msingi Mabuye.
Malaika Mabuye.
Hao ndio walikuwa wale la nguvu za nguvu za kutawala nchi hii. Pia na ule msitu wa Minziro ndio wenye ile nguvu ya utawala wa Kiafrika, kwa sababu kwenye utawala wa kichifu, kwenye utawala wa mfalme huwa wanaita wanapokuja kutawaza mfalme, yani mfalme akifa, wanapokuja kuita wale makaka watoto wake wanaita ile kuyogera, wanavyofanya zile mila. Anapokuwa yule marehemu anakabidhi utawala kwa huyu, kwa anayechukua, huwa inatoka nyoka inahamia kwa yule anayetawala. Kwa hiyo kwenye ule msitu wa Minziro kuna nyoka kubwa wa karne wa karne, miaka ya karne na karne, ambapo machifu wa Afrika nzima walikuwa wanatawazwa kule kimiujiza, kimungu, wanapelekwa kule wao wajui kimungu.
Nasikia mkubwa sana.
Sasa hivi nashauri kwamba serikali yetu, idara yetu ya misitu, isiruhusu watu kutoka nje kujifanya wanafanya utafiti na kuweka kamera kwenye misitu yetu, kwa sababu kule wanarekodi mambo yetu ambayo wananyonya nguvu zetu.
Wananyonya nguvu zetu.
Na pia naomba nishauri serikali kwamba zamani katika utawala walikuwa tunatumia hata miti, kuna miti ya kuomba, kuna maombi fulani yanafanyika kwenye miti fulani. Sasa ile miti fulani imekatwa, inaharibiwa, iko kwenye misitu mingine, iko kwenye sehemu nyingi.
Unaona?
Kwa hiyo ninashauri kwamba idara ya misitu ilinde ile misitu yote iliyopo nchi hii, mle kuna nguvu za kiutawala, kuna zile kila mahali kuna, hatusemi mizimu kama walikuwa wanatuita, hapana, kuna nguvu ya utawala na hiyo nyoka ambayo inasimamia inayokuwa ni ngome kila mahali ipo, lakini ya Afrika nzima iko msitu wa Minziro.
Dr. Kemanzi hapo nachomekea, umetuambia jambo zuri la nyoka. Mimi kama mnavyojua nimefanya utafiti ya masomo haya ya dini, hasa tuseme Wakristo na Waislamu ambazo ndio dini tulizozoea zaidi, ingawaje dini ziko kama 4000 hivi, zimetufanya kutuweka mbali na nyoka ya? Ile hadithi, ile simulizi ya Adam na Eva kwamba nyoka kamdanganya. Kwa hivyo wametukatiza, ndio tunasema wametutoa kwenye reli. Nyoka popote utakapouliza, ya? Fikiria mpaka hata kwenye vitabu, sijui kwenye Qur'an, lakini Biblia, kwa sababu mimi ni mbobezi wa Biblia, wanasema Mungu alimwambia Musa, watizame, tengeneza sanamu ya nyoka, kwa sababu jangwani hakuna nyoka, wakimtizama wanapona. Sasa sisi nyoka ameambiwa ni shetani. Ya? Nakumbuka kwetu baba alikuwa anasema msemo, nafikiri na wengine walikuwa wanasema, anasema nitakupiga kama Mkristo anavyopiga nyoka. Kwa hivyo wameuawa nyoka. Mimi hata kwetu tuko kwenye hicho kimsitu kidogo cha alama ya ufalme, alikuwa anatokea nyoka, sikumbuki ni miezi ipi, anatoka kule, maana kulikuwa na maji mengi, na kwetu kasa kwa barabarani tunakatiza kijito, nyoka anapita hivi, wanapiga ngoma, wanawaarifu, jamani, nyoka kapita, njoni tufanye maombi. Watu mnajigaragaza kwenye maji mle, kila mtu na ombi lake. Nyoka akirudi huko anakuja spidi, akitifua maji, watu wanashangilia, maombi yamepokelewa. Kwenye Biblia tunasikia pia kuna wanasema malaika. Sasa kwao wanamuita malaika, anatifua maji, yule mama akasema sipati mtu akutia kwenye kisima. Kwao wanaita malaika, kwetu mizimu, kwetu wanasema nyoka. Kwa hivyo Dr. John Pombe Magufuli ameturudisha mahali pazuri sana. Ya. Tuambie, hujatoa ushauri?
Nafikiri bado.
Huyu hajatoa ushauri, wala hajatoa ushauri.
Ushauri kwamba
Wananchi wa huko kwenu unawashaurije wa Tanzania? Na baadaye tutatafsiri hata kwa lugha nyingine wa Afrika kuhusu haya mambo ya mila zetu. Unawaambiaje?
Mimi nashauri wa Tanzania kwamba kila jamii ya Mtanzania au kila kabila wana roho ambayo ipo katika kwao ambayo inawaongoza na inawalinda na inawaletea baraka. Kama watapuuzia hilo, Waisraeli walipuuzia, walimdharau Mungu, wakatumikia miungu mingine, Mungu akawaacha. Miaka 430 wakawa watumwa pale Misri kwa sababu walidharau mambo ya asili ya wazee wao. Sasa mtu yeyote ana asili yake. Kwa hiyo ukidharau mambo ya mila na desturi ya jamii yako, utapoteza baraka na hata uzalendo huu tunaotafuta haiwezi ikapatikana, kwa sababu mtu atakosa kitu cha kumuendesha na kumwambia hapa sasa ninatoka nje. Kwa hiyo rais wetu mi nampongeza kwa sababu yeye ni Mwafrika, anatambua kwamba nchi hii kuna nguvu na roho inayoiongoza na lazima ashiriki na wazee wa nchi hii na watemi ili baraka ya nchi ipatikane. Yule ambaye hajui, kwa sababu mpaka sasa hivi tumefika watu kule kuzimu, shetani ameshatoka anatembea nje hapa. Shetani ameshatoka kwenye kuzimu anatembea huku nje. Kwa hiyo ameshavuruga akili ya watu, kwa sababu watu wameacha misingi yao ambayo ilikuwa inawafanya hata mashetani wasiwafikie kwenye miji yao. Kwa sababu nakumbuka hata zamani magonjwa kama haya, kwa mfano juzi wanafanya corona, walikuja nyumbani pale tukafanya tambiko. Sisi tuna wazee wetu wanatupa maono kwamba mkifanya kitu kama hiki mkosi huwa ipo. Mimi ninayo hapa, nilishaelezwa kwamba tukifanya kitu kama nimefunga hapa, corona hii haipo.
Aha.
Sasa kama huwezi kuiona ni ndogo
Hebu tuone vizuri. Ndio tunataka tuione vizuri.
hata, lakini ndogo tayari nimeshaeleza.
Sawa.
Sasa roho ya Mungu inatuambia huo ni upepo mbaya. Wanatuambia kuna upepo mbaya kwenye nchi, mnatakiwa mchukue mti fulani mfanye hivi. Sasa wanaogundua kwamba kuna upepo mbaya umeingia kwenye nchi ni watu watemi ambao wamepewa mamlaka kuongoza jamii zao.
Pewa na Mungu.
Wamepewa na Mungu. Hiyo baraka inatoka kwa Mungu. Sasa mkishapewa hilo, mkifanya, shetani huyo pepo mbaya, maana yake ni ina shetani ndani yake.
Asante sana.
Sasa kitu kama kina shetani ndani yake, wale machifu Mungu anawaotesha.
Yeah.
Anawaotesha kwamba swala hili linatakiwa lifanyike hivi.
Okay. Liende hivi.
Sasa sisi tunataka tena rais akikazania hilo kwamba watemi wazungumze kwenye maeneo, nidhamu na maadili, na nchi itakuwa na baraka, itarudi na itakuwa na baraka yake.
Tarudi.
Lakini tukiacha kwamba kila mmoja yuko huru anafanya anavyotaka, Kwamba kuna teknolojia sasa hivi anaiga mambo ya Amerika.
Sio sawa.
Miti hii ambayo unaona Mungu aliyabariki.
Yeah.
Kuna mti ambao ukichukua leo hii ukileta Dar es Salaam hii mji huu unaharibika. Kuna miti ya dawa ambayo hata ukiweka kama unataka kutumia ukileta nyumbani kwako watu wanakufa, inatunzwa nje. Sasa miti hii kuna ambayo ukitumia baraka inapatikana.
Yeah.
Kuna ambayo ukitumia mkosi unapatikana. Kwa hiyo Mungu alishatupa kila kitu.
Yeah.
Tukadharau, tukaenda kanisani kuomba upya. Hatutapata, kwa sababu kama ametupa mvua, tunaweza tukatengeneza mvua leo ikanyesha. Ametupa kumfukuza hata mkoloni. Watu walitumia dawa za kienyeji, wakoloni wakaondoka. Wakaondoka kwenye maeneo yao. Sasa tukibaki bila kuwa na roho inayotuongoza, hata Yesu aliwaambia mitume wake kwamba sitawacha yatima. Sitawacha yatima.
Tawaletea roho.
Aliwaachia nini? Aliwapa roho ambayo inawaongoza, wanajua nchi inakwenda wapi. Sasa sisi tukipuuzia hayo tutakuwa watumwa.
Asante sana, asante sana King Msangya. Umegusa neno, huwa nina msemo mmoja walionizoea huwa nasema kwa kuona tunatumia dawa za wazungu sisi Waafrika wenye elimu kubwa ya Mungu, wanasema shetani anatucheka na Mungu anatushangaa. Lakini sasa baada ya Magufuli sasa amekuja, kwa hiyo nasema sasa shetani analia, Mungu anafurahi kwamba yes, sasa wanangu, mabinti zangu mmerudi kwenye mstari. Ya. Kwa hivyo hili ni jambo zuri sana. Hapa binti wa ufalme alisema jambo nataka nilikazie hapa. Ameongelea malaika. Tunao, sio kwamba tulikuwa tunao, sema tunaacha.
Na wapo na wapo
Malaika wa ulinzi, malaika wa kilimo, si ndio? Malaika wa mvua.
hata wa utawala
Lakini wazungu walivyokuja wakasema hiyo ni miungu.
ni shetani.
Sio, hatuna miungu.
Mizimu.
Kwa hiyo wanasema mna miungu, mizimu ni ile watakatifu wetu. Ndio wanasema mizimu. Kwa hiyo hilo mimi silikatai la kuita mzimu. Kama ukisema ni mzimu, nilo ni Kiswahili tu.
Ni kawaida.
Lakini swala la kusema mna miungu, hatukuwa na miungu. Kwa hivyo nataka tu.
Mimi naomba nichomekee hapo. Mimi naomba nichomekee hapo ulipofika.
Hai.
Kwa mfano mzungu alipokuja alikuja na mali. Akajenga nyumba, akawa na gari, sisi akatuona tunaishi kimaskini. Kwa hiyo akatuambia mambo yetu pia hayana maana.
Ni ya kishenzi.
Sasa hii inarudi kwa wasomi. Wasomi nao wanafanya kazi serikalini, wana uwezo, wana magari, wanakuja kwenye jamii wanaona mambo yetu pia hayana maana.
Si ndio alivyoambiwa kwamba kishenzi.
Wanaona mambo yetu hayana maana kwa sababu elimu waliopewa ni kudharau mambo yetu. Kwa hiyo wao ndo wanachangia. Kwa hiyo Magufuli yeye ameletwa na Mungu kwa sababu anatambua kwamba nchi hii lazima machifu ndo wawe mbele. Kwa sababu hata Nyerere alitoka kwenye ukoo wa uchifu ndio maana akawa nani? Akawa rais. Hata Magufuli ametoka kwenye ukoo huo. Na sisi tuliona Magufuli mwaka 2080 atakuja kuwa rais.
Safi sana. Wow.
Wa sasa hivi.
Asante. Muongea kuhusu miti. Na kitabu changu hiki kwa wale ambao hawajanifuatilia kwa karibu, nimeandika kitabu. Imeandikwa Prince Katega wa pili, Ukuu wa Mwafrika, yani toleo la kwanza, Ukuu wa Mwafrika uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Sasa humu nimemnukuu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ukurasa wa 25. Alisema tulipumbazwa kwamba tusiamini kilicho chetu, tuamini kilicho chao. Na waomba wa Tanzania tubadilike. Hii mitunduru ni dawa tu. Alikuwa Dodoma hapo. Hata ukiteguka ukikandwa na maji ya moto wa mtunduru.
Serikali tunaiomba iaache uhuru kwa wafalme, kwa sababu maeneo hayo yana makumbusho. Kuna mawe ambayo yalikuwepo enzi za babu zetu na wafalme ndio walikuwa wakiyatumia shughuli za kimila. Wayaache, serikali iache hiyo misitu na hayo mawe. Ndani ya kuna mapango, kuna mapango ya bunduki, kuna mapango ya dhahabu, kuna mapango ya bunduki za Mjerumani, kuna mbuga ambazo zina wanyama wa asili. Kwa mfano kuna twiga weupe ambao wana asili ya mitambiko. Kuna kwale ambao wana asili ya mitambiko, wanakuwa na mguu mmoja. Kwa mfano mbuga ya Katavi ambao iko mkoa wa Katavi, na ina mzimu ambao unaitwa Wamweru. Wamweru ni binadamu, huwa wanaonekana pindi wanapopita kuelekea Sumbawanga, huwa wanaonekana yule Katavi mwanaume na Wamweru wa kike. Kwa hiyo kunaonekana mtu alafu kunaonekana twiga mweupe.
Ana mguu mmoja. Kwa hiyo tunaiomba serikali maeneo yale watu wa kimila wayafanyie shughuli za kimila, wasiang'anie na wasiingize hawa wawindaji au wageni kutoka nje kuingia na makamera kupiga zile asili za Kitemi.
Umesema jambo kubwa sana. Kwa hiyo makamera tabu kama alivyosema binti wa ufalme.
Kamera tabu yanangua nguvu za kifalme.
Umesema jambo kubwa sana sana, na hapo tunahusisha na Wizara ya Utalii, ya
Asante ndugu msamaha.
Maliasili na utalii, mambo kale,
Maliasili na Utalii, Wizara ya Utamaduni, maki ndio waliobeba hii.
Ya mambo ya kuna nyao za
Kwa hivyo lazima mtumike. Ndio maana mimi wana suggest kabisa kwamba hata kwenye mabaraza ya madiwani mnatakiwa kuwa mnaalikwa nyinyi wageni rasmi mkawasaidia, kwa sababu atakuja mkuu wa afisa tamaduni wa wilaya ametoka mkoa mwingine, si ndio? Yuko hapo Katavi, hajui, utajikuta wameshapiga kokoto jiwe. Ya, kwa hivyo ni jambo, wakati tunamalizia hapa tu wote tumesema tunampa asante Mungu kwa ajili ya kutuletea tembo letu tembo lao ambaye amefanya mambo makubwa. Na wapongezeni sana na wapongezeni sana. Sasa kwa kumalizia, tuambie unawaambiaje watu unapoongea watu wa Kihanja, lakini pia unakuwa unaongea na Watanzania wote na Waafrika. Kwa ufupi sana, unawashauri nini kuhusu, kwanza tunasema kwenda na spidi ya JPM katika hili unasemaje hapo kuhusu mambo ya asili, watu unawaambiaje wanaokusikiliza?
naomba kurudishia ile kilichongea
Watu inabidi kwanza watambue kwamba huyu ni rais mwenye maono, ni rais anayejitambua, ni rais anayejua asili alikotoka na anakokwenda.
Ndio. Sasa nitakuchomekea jambo hapo kwa sababu tunamaliza, dakika zetu zinakwisha. Niliwahi kukutembelea katika safari zangu za kujitambua na kutembelea wafalme, ya ukaniambia jambo ambalo nilikuwa silijui. Nimeshafuatilia historia za wafalme wengi, na tunasema kama unavyojua, programu yangu nyingine ni kudai fidia kwa maafa ambayo wazungu wametusababishia, kuanzia kwanza utumwa, colonize, na kuja sasa kuwaua watu wetu kwenye vita ambavyo walikuwa wanapambana nao, na wakabeba vitu vya thamani sana. Sasa wewe, okay, Watanzania ni waathirika, lakini wewe sasa kwenye tunaita ile kingdom, katika utawala wako wewe umeathirika moja kwa moja. Ulinisimulia kuhusu kichwa. Hebu waambie wananchi, na hapo tunaongelea na serikali, kwa sababu nataka na mimi nipate support kwenye hii program yangu ya kudai. Tunahitaji tupate hata signatures kama milioni 2 za Watanzania, tujue kote waliiba nini. Kwa hivyo tuambie hapo kwako walifanyaje?
Kwangu kwa kweli alikuja mzungu pale kwenye kingdom ya kwangu, akasema tasapoti kurekebisha majengo yaliyochakaa ili historia isipotee na nini. Lakini kwa baadaye, baada ya kufanya hayo akaenda kwenye eneo la kaburi, sehemu wanakozika wafalme
Wafalme.
Magashahi.
ama Gashani. Kwa mfano kama Kingi Kaigi wa pili amezikwa Ibwera Ishonga. Kwa hiyo alienda kule na watu vibaraka wachache wakamsapoti, kaenda muda akatoa fuvu,
Akafukua.
hakufukua lile fuvu lilikuwa ndani kwenye kaburi,
Yes, kwenye ya alikuwa amejenga.
ila lile boma lilikuwa limejengewa. Akafukua, akatoa ngoma, akatoa
Ambayo ndio alama hasa ya utawala.
ndio, akabeba mikuki, akabeba mabuti yale ya Kingi Kaigi, akabeba pamoja na ile fuvu kichwa na mundu, akavipeleka vile vitu.
Akaenda nayo wapi?
Alikuwa Mwingereza, Mjerumani?
Yule mzungu anaitwa Professor Peter Smith,
Huyo Mwingereza atakuwa.
ni Mjerumani ila ana uraia wa Amerika.
Kwa hiyo ni profesa mchawi kabisa huyo.
Hatuwezi kusema ndio.
Ndio uchawi. Wamefanya, sio wamefanya kwa Mkwawa, wamefanya kwa Liti Kidanka, wamefanya wamebeba vichwa vingi na tunadai.
Kwa hiyo ambacho ningeomba serikali inisaidie hili liingilie kati,
Tutalipambania.
kwa maana hizi kingdom zinaathirika sana, amani inapotea.
Okay. Yeah.
Sawa.
Wamepoteza mambo mengi sana.
Asante, asante, asanteni sana wafalme.
Naomba serikali.
Kwanza mmenibariki. Nakaa hapa napata tetema, tunaita tetema tuli, nguvu inayovuna na rina asali, na kama watu wanarina asali, sisi tunarina nguvu. Ya, hii energy kwa kweli, na mnaileta vibe kwenye kipindi, watu wamejifunza, wataendelea kusikiliza. Nazidi kwa asante sana nyote, Ruth na Mfalme Sala, Mfalme Nyarubamba, Kayamba tulikuwa naye, tumempa shughuli maalum sasa. Tunajua mambo lazima ufanye mila kidogo kabla hatujamaliza mazungumzo, kwa hiyo yuko anatengeneza ya. Kwa hivyo na binti wa ufalme Dr. Mkemanzi, yani kama mke wa shujaa. Haya, jina zuri sana. Na wapongezeni sana, hongereni sana kwenye kipindi hiki. Tuendelee kufuatiliana. JPM tuko naye, Mungu tuko naye, tutashinda. Hebu sema tutashinda.
Tutashinda.
Bila shaka.
Bila shaka.
Kwa sababu tuko na JPM tembo lao.
Kwa sababu tuko na JPM tembo lao.
JPM tembo lao. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Haya, hongera.